Wapi nduru? Hebu muonyeshe mkono, vigelegele. Karibu Mheshimiwa Mishi Mboko.
Tana River hoye! Wapi nduru ya Garissa? Wapi nduru ya vijana? Wapi nduru ya kina mama? Wapi nduru ya wazee? Aya, kwanza nataka kumtambua Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho, na kwa ile lugha ya kueleweka Sultan. Na pia nimtambue aliyekuwa gavana ambaye sasa ni waziri mdogo wa nguvu, Mheshimiwa Dado. Na nataka pia, kwa sababu leo niko katika constituency ya ndugu yangu, mwendani wangu, kijana mchapa kazi, kijana ambaye wanamuita moto wa kuotea mbali. Hapa wanamuita Shaka, lakini mimi nikiwa kule bunge, huwa namuita The Shaka Zulu. Huwa namfananisha na The Shaka Zulu, kama hiyo historia mnaifahamu. Na leo niko hapa kumuunga mkono kwa sababu najua amefanya miradi mingi kwa muda mchache. Wakati wa nyuma nilipokuja Garseni, shule za upili zilikuwa zinahesabika, zilikuwa chache sana. Sasa hivi tuko na shule zaidi ya 10 kwa sababu ya Mheshimiwa Ali Wario. Sasa hivi tuko na shule za primary kwa sababu ya Mheshimiwa Ali Wario. Sasa hivi tuko na miradi ya maji kule Oda na sehemu zingine. Sasa hivi tuko na miradi ya umeme kule Tulu na sehemu nyingine kwa sababu ya katasi ya Ali Wario akisaidiana Dado ambaye yuko katika serikali kuu. Leo tumekuja hapa na Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho, kiongozi ambaye amejitolea kuunganisha msururu huu tulionao sasa wa kuunganisha wapwani, kwa sababu Waswahili wanasema usipojipanga utapangwa. Na Waswahili wanasema amka twende ni watu waaganao. Lazima tuagane sisi kama wapwani. Sasa hivi tunazungumzia mambo ya BBI na tunakubali tunazungumzia mambo ya BBI. Lakini je, ikiwa sisi wapwani hatutajipanga kwa umoja, je, tutaweza kupata ule mgao ambao unazungumziwa katika masuala ya BBI? Tana River hey! Vijana hey! Muko ngangari, muko chonjo kuunganisha vijana wa pwani. Basi wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Sisi tunataka tuunganishe wapwani tukiongozwa na Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho na viongozi wengine wa pwani na wale magavana wengine wa pwani, ili tuweze kuona sisi wa pwani tutahesabika wapi. Kwa miaka mingi, kwa lugha ya kule kwetu pwani, poleni wazee, kwa miaka mingi watu wanasema nyege ni kunyegezana jamani. Na sasa sisi kama wapwani mingi tumeweza kuwasaidia ndugu zetu kutoka kule sehemu za bara katika uongozi wa kitaifa. Tumekaa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuna wenzetu wamekaa na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, kuna wale pia walianza na Moi na wale walianza na Kibaki. Lakini sasa na sisi twasema wakati wetu pia sisi mtunge mkono jamani. Wakati tunazungumzia BBI, tunazungumzia expansion of the executive, yani ile executive itaweza kupanuliwa iwe na madaraka mengine ambayo yataongezeka katika kuweka taifa la Kenya kuwa pamoja. Na haya yote yanafanyika kwa sababu tunataka kuleta umoja wa Wakenya na tunataka kuleta amani kwa taifa la Kenya kwa Jumla. Wakati wanapanga masuala hayo, sisi kama wapwani tujiulize, je, sisi karata yetu ipi? Je, sisi tuna turufu ama hatuna turufu ambayo itatuwezesha na sisi tuingie katika uongozi wa taifa la Kenya ili pwani yetu iweze kung'ara? Leo watu wa Tana River, watu wa Gariseni, mji una umekumbwa na mambo ya flood. Asante sana Mheshimiwa Wario kwa kuwajengea wananchi wako nyumba baada ya kukumbwa na mafuriko makubwa. Asante sana, jazakallahu khair. Na tunataka tujue ile pesa, ile pesa Equalization Fund ambayo itasaidia sehemu kame kama Tana River, kama Gariseni. Je, zile pesa ikiwa hatuna kiongozi kule juu ambaye atasimama aseme hizi pesa ziende pwani, hizi pesa zifike Tana River, hizi pesa zifike Gariseni, tutazipata jamani? Hatutaweza kuzipata. Haya, vijana wananaimbia Sultani hapo, na ikiwa sisi twajua Sultan amejaribu kupigania hata yale mambo ya poti tunazungumzia. Governor Joho alianza kuongea kitambo akisema tujipange na bandari yetu ya pwani, na wakati ule kuna viongozi waliosema oh, Ali Hassan Joho hajielewi, oh, Ali Hassan Joho hajui kunaendelea nini. Jamani, tusishukishane nyuma, tusivunjane kutumia matusi, tusivunjane kutumia kejeli, kwa sababu umoja wetu utakuwa hazina yetu sisi kama wapwani katika taifa hili la Kenya. Na kama hatutakuwa na umoja wetu, hatutakuwa na nguvu sisi kama wapwani. Sisi kule kwetu tunasema mwane mwane ya malanyoka, yaani tukiwa mwane mwane tutakuwa kama vile nyoka huwa mwanamwane na wanamalizwa kila wakati wanapotokea pahali popote. Nataka niseme ndugu zangu jamani, wakati ukuta usipoukuta utakukuta wewe, na sisi hatutakubali wakati utukute sisi. Tunataka tuukute wakati sisi tukiwa tumejipanga kama wapwani. Na kujipanga kwetu, hatutajipanga kwa matusi, hatutajipanga kwa kejeli, hatutajipanga kwa kupangwa na mtu kutoka nje. Tutajipanga sisi wenyewe kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo, imani tunayo, and we have the numbers. Leo nyinyi watu hapa nawaona watu wa Tana River, nyote wa Gariseni mmejitokeza. Nguvu za maji ni mawe. Leo muunga Joho, bado muunge Ali Wario, muunge Saidi Posta na wale viongozi wenu wengine. Na hapo katikati, nani ataingia hapo katikati? Nani ataleta nyenyenye? Hakuna mtu ataweza kuleta nyenyenye jamani. Sisi kwa wakati mwingi sana sisi huwa kila siku tunasema nipe na mimi nikupe, ndiyo lugha inayoeleweka. Kwa hivyo kwa wakati huu, kabla hatujaomba, lazima tujipange, tutishie, tuwe tunatishia, tuwe na umoja wetu ambao unatishia. Hata mtu akikaa kule Nairobi anajua wapwani hawataki mchezo. Kenya ilianza pwani. Kenya ilianza Fort Jesus wakati Mreno alipigana na Mwingereza, wakati hata Nairobi haijajulikana Nairobi itakuwa vipi. Shule za msingi za masomo zilianza sehemu za Kilifi, sehemu za Pwani, sehemu za Tana River na sehemu nyingine ndio elimu ikafika bara. Tujiulizeni jamani, kwani tulinyeshewa wapi jamani? Kwani sisi tulinyeshewa wapi jamani? Lakini mimi nasema hatujateleza, na mimi nasema Waswahili wanasema na siku zote tusiache machao kwa msala upitao, au sio jamani? Na nikisema hivyo ni kwamba viongozi wetu jamani, tuwaenzi viongozi wetu, tuwapende viongozi wetu. Leo Raila Odinga kufikia pale ni kwa sababu alianza made Raila to be where he is today. Leo Uhuru kuringa, it is because the central region where Uhuru Muigai wa Kenyatta was born, they made Uhuru to be where he is. Leo viongozi wengine pia wanaojinaki na Kifua. It is because of their communities. It is because of their people. Na sisi jamani, mwana mwanangwa, mwana na mwenyewe jamani, hata sisi viongozi wetu ni wakati tuwaenzi. Lazima tuwaenzi viongozi wetu hapa hapa mashinani. Mimi nimefurahi Ali Wario, watu wanakupenda, watu wanakumind, watu wanakutambua. Na mimi naomba zile nguvu ambazo mnampatia Ali Wario mumpe Sultan kijana wetu Ali Hassan Joho. Wamemjua, wamejua Ali Hassan Joho is a threat. Wamejua Ali Hassan Joho yuko na shots. Kama ni za watu yuko nazo, kama ni shots za finances yuko nazo, kama ni shots za kuongea yuko nazo, kama ni shots za ujasiri yuko nazo. Sasa wanatuma vichuzi ati waje wajaribu kumregesha nyuma Ali Hassan Joho, lakini mimi nasema hawataweza. Wangapi wanasema hawawezi? Wangapi wanasema hawawezi? Kwa hivyo sisi tunakaribisha wapwani wote. Sote sisi kama wapwani hatutaki kugawanywa kwa misingi. Oh, mimi ni Mijikenda, nitakaa na Mijikenda peke yake. Oh, mimi ni Mswahili, nitakaa na Waswahili. Oh, mimi ni Mbajuni. Tunajua pwani kuna Wamijikenda, kuna Wataita, kuna Wapokomo, kuna Waorma, kuna Wamalakoti, kuna Wasomali, kuna kabila hata za kutoka bara, na hao wote wako pwani na wanaishi katika jimbo la Pwani. Kwa hivyo siasa duni ya kutugawanya ati sisi tuwe vipande vipande, ile wanasema divide and rule. We are not going to entertain any kind of leadership ambayo itatugawanya kwa misingi ya makabila yetu, kwa misingi ya dini zetu. We are one region, one people and one nation. Na hiyo ndio sisi tunafuata. Nafikiri DJ angekuwa na hiyo nyimbo angetuambia one people, one nation. Si ndio hiyo? Kwa hayo mengi ama machache, nataka niwashukuru sana. Niseme safari imeanza, na safari yenyewe ni ya mwendo wa kasi, safari ambayo haina full stop. Full stop yake ni kuingia status na kujua sisi wapwani, hata sisi tunataka kuganyia wale wenzetu, hata sisi tunataka kupanga the cabinet secretaries, hata sisi tunataka kupanga the permanent secretaries, hata sisi tunataka kupanga the directors. Sisi tunataka kuandika vijana wetu kazi, tunataka kuangalia kilimo chetu, our natural resources, ng'ombe zetu, mbuzi zetu, mimea yetu, madini yetu na ile korosho zetu zinafanya nini. Wakati wa kutumiwa umekwisha jamani. Siku zote watu wanasema usimwamshe aliyelala, na sisi sasa tumeamka, macho ni kodokodo, tunaangalia na tunaona na tunajua tunaenda wapi. Wapi nduru ya Tana River? Wapi nduru ya Umoja wa Wapwani? Wape nduru ya Sultan Ali Hassan Joho, wataweza?
Haya, umesikia, si ndio?